Mlete hapa huyo.
Miguu imeishiwa nguvu, haezi akatembea.
Hawezi kutembea. Avue hizo hirizi atembee. Mvue hizo hirizi, mfungue. Akivuliwa hizo hirizi anatembea. Yaani ameganda hapo. Tembea tayari, hauwezi kuacha kutembea tena. Shika na hirizi zako. Hapa alikuwa amegandishwa, huwezi toka. Ukishakamatwa utoki.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
Inua mikono yako, sema, "E Bwana Yesu, unioshe, unitakase kwa damu yako.
Raise your hand and say, Oh Lord Jesus, wash me, purify me by your blood.
Takasa nafsi yangu, takasa mwili wangu, takasa roho yangu kwa damu ya Yesu.
Wash my soul, wash my body, wash my soul by the blood of Jesus.
Unioshe kabisa, unitakase kwa damu yako, unitakase."
Wash me completely, purify me by your blood, Purify me.
Takase. Tamka mwenyewe, nitakase. Nitakase.
Sema, E Bwana Yesu, unitakase kwa damu yako.
Oh Lord Jesus, purify me by your blood.
Takasa fahamu zangu, takasa akili zangu, takasa mikono yangu.
Purify my thoughts, purify my mind, purify my hand.
Mahali popote nilipokutenda dhambi kwa kuwaza, kwa kunena, kila nguvu ya dhambi inayofanya kazi juu ya maisha yangu, ile nguvu ya damu, kila uhusishwaji wa kafara na damu za watu, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya dhambi inayofanya kazi ndani yangu ivunjike,
Any place I have wronged you by thoughts, by speaking, to any power of sin that is working unto my life, that the power of sin, that is any connection of sacrifice and the blood of people, the name of Jesus, any power of sin that is working within me to be broken, to be broken,
ivunjike. Kila mateso, vifungo, nguvu za giza, magonjwa yanayotokana na dhambi, kila nguvu ya dhambi ivunjike,
to every torture, every boundness, the demonic powers, the sicknesses, and all come from sin, to any power of sin, to be broken, to be broken, to be broken,
ivunjike, ivunjike. Kila nguvu ya dhambi ndani yangu ivunjike,
to any power of sin within me, to be broken, to be broken,
ivunjike. Kila nguvu ya dhambi ndani yangu ivunjike.
to any power of sin within me, to be broken.
Break, break, vunja hiyo nguvu ya dhambi.
Popote ulipo, popote ulipo, kifuani kwangu, kwenye kifua changu, kwenye utosi wangu, toka chia, toka chia, toka chia.
Wherever you are, wherever you are, to my hair, out, out.
Ninakusemesha ugonjwa wowote uliokaa ndani ya tumbo, uliokaa ndani ya tumbo langu, ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu, toka nje, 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 kwa damu ya Yesu, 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 kwa siri, toka nje, toka nje, toka nje, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
I talk to you. Any prayer, sit inside the stomach, you sat inside of my stomach. I command you now in the name of Jesus, out, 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 by the blood of Jesus, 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 by the me, for in secret, out, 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 in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Ninakusemesha ewe kansa uliyetumwa kuharibu maisha yangu, wewe pepo kansa, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
I'm talking to you, you cancer, that you are being created to destroy my life. You demon of cancer, out, out inside me, out inside me, out inside me.
Ng'oa hilo pepo, ng'oa.
Ng'oka, ng'oka, roho yoyote ile, roho ya dhambi iliyojificha, roho ya dhambi iliyopandikizwa, roho ya dhambi iliyowekwa kwa njia ya ndoto ndani yetu, ndani ya miili yetu, hiyo roho inayotutumikisha, hiyo roho inayotupeleka kutenda dhambi, ng'oka, ng'oka.
Pray, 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 pray. Any sins power, sins power of us, sins power of us. Say, be broken, be broken, be broken, be broken, be broken.
Kila roho ya magonjwa iharibike, haribika, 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 haribika.
Sikia, listen.
Mlango anaotumia shetani ni dhambi.
The door that Satan is using is a sin.
Dhambi yoyote ndio lango anayotumia shetani kuleta magonjwa, kuleta mikosi na balaa, kuleta misukosuko, mafarakano kwenye ndoa, kuharibu biashara, uchumi na kila aina ya maisha yetu.
Any sin is the door that the evil use. It's sickness and the causes to bring problems and the conflict in the marriage, to break the business, economy, and other to our lives.
Lango ni moja, lango la dhambi, lango la dhambi, na wengine kupitia damu.
The door is one, only sin, the door of sin, and other through blood.
Kwa jina la Yesu, kila mateso yanayotokana na damu, bloodline yoyote.
But the name of Jesus, any torturement that is come from blood, any bloodline,
Ona huyu alichovaa. Watch your screen.
as you can see from your screen,
Watch your screen. Is where like a charms. Watch your screen.
amevaa ilizi, as you can see.
Umeona? Watch your screen.
Angalia screen yako.
Angalia hiyo ilizi.
Look the charm.
Na mtu amekuja nayo ibadani.
And they came to the service.
Amekuja kutest. If you came here to test me, don't test me to test you.
Came to test me. Usinijaribu ni kujaribu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Tell your neighbor, say, don't test the prophet to test you.
Mwambie jina lako usimjaribu.
You will be exposed.
Utaumbuka.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's why nawaambia, just pray for me.
That's why I say, pray for me.
Huyu amekuja purposely to test the power of God in this altar.
And a person come purpose to test the power of God katika madhabahu hii.
Umeona?
You see, wamekuja kujaribu nguvu ya Mungu katika madhabahu hii.
To test the power of God of this altar. Kuna watu wanaambiwa, wanadanganywa na waganga wao kwamba wewe hata ilizi naenda nayo.
There are people have been told about their witch doctors. You can go through your charm.
Unaweza ukaenda nayo kule walikokuwaga na Sali Grace zamani, ila sio hapa.
You can go with it. But not here.
Hapa ukija tu mganga wako amekwambia nenda ukamtesti, utakamatwa tu.
When you come here, when a witch doctor say come and test, you will be caught.
Watch your screen. Bonge la ilizi.
Angalia screen yako. The charm means this part, this doesn't come to surrender.
Maana yake huyu mtu hajaja kusalimisha, alikuja kutest. Lakini sasa hivi kinachomkuta, light ungekuwa unafunuliwa macho ukaonyeshwa kinachomkuta huyu aliyevaa ilizi hapo, ungemuonea huruma.
If you can be open your eyes and you see what is going to this person with this charm, you can feel sorry.
Amen.
Amen.
Ungemuonea huruma.
You could feel sorry.
Ilizi nzito, unaona inapumua ilizi inafanya
It's a heavy charm. It's breathing.
Nataka nikwambie, yeyote aliyevaa ilizi ofisini kwako kukalia nafasi yako, hiyo ilizi ianguke.
I want to tell anyone who wear a charm in your office to sit for your position, that is charm to fall down.
Amen.
Yeyote aliyekalia position yako kutumia nguvu za giza, hizo nguvu za giza ziwe exposed.
Anyone who sits your position to use the darkness power, those darkness power to destroy.
Amen.
Let it be exposed.
Amen.
Umbuke.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Yes, this altar of Jesus Christ. The power of Omega is Jesus Christ.
Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hey, watu wanashangaa ilizi iko kiunoni.
People be wondering the charms.
Sasa huyo unakutana naye ofisini, umpi kazi.
Now you find the charm in your office.
Unafikiri umempa wewe, kumbe ilizi imekushawishi umempa kazi. Baada ya muda anaharibu ofisi nzima.
The person can destroy the whole office, to the church, to the service.
Kanisani ndio maana unaweza kuona ibada nzito, watu nafikiri hawaji kanisani kwa kutaka, na wachawi wanaingia hapa kuzuia wewe usije kubarikiwa.
People not come. Even the witches are coming to stop you not be blessed.
Na wewe unapoingia hapa baraka zako zimekamilika.
And when you enter here, your blessing have
Amen.
Kitendo cha wewe kuabudu hapa, Mungu amekuruhusu uje ubarikiwe hapa.
come completely. When you are free here, the Lord is allowing you to be blessed here.
Amen.
Sema kila aina ya nguvu za giza,
Say, any kind of power of darkness, any covenant of blood, any diseases of blood in a family, any kind of
kila agano la damu, kila magonjwa ya damu kwenye familia, aina yoyote ya uchawi, uganga, makafara, sema fichuka,
witchcraft, any sacrifice to be
fichuka.
released,
Kila aina ya ugonjwa uliokaa ndani yangu, uliokaa kwenye mwili wangu, sema fichuka,
that is in me, that is in my body, to be exposed,
fichuka,
be exposed,
toka nje, toka nje.
come out, come out.
Kila ugonjwa, mateso, roho yoyote inayokaa ndani yangu, naiamuru kwa jina la Yesu, fichuka,
Any sickness, torturement, any spirit that is in me, I command by the name of Jesus, be exposed,
Fichuka.
fichuka,
be exposed,
Fichuka.
fichuka,
be exposed,
Fichuka.
fichuka.
be exposed.
Fichuka.
Hallelujah.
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 Hebu nataka upeleke moto wa Roho Mtakatifu kwenye Kila madhabahu inayokutaja kwa mabaya,
I need you to send fire to the Holy Spirit To every altar that is mentioning you for evil.
kila madhabahu, wale niliowaelekeza waje kuongoza maombi waje hapo.
To every altar.
Kila madhabahu inayokutaja kwa mabaya,
To every altar that is mentioning you for evil.
madhabahu yoyote, Biblia inasema ikiwa damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abili, kuliko damu ya nani?
Any altar.
Kuliko damu ya nani? Kuliko damu ya nani? Mwambie nyako inanena mema kuliko damu ya nani? Kuliko damu ya nani? Uko tayari kunena mema kwenye popote walikonena mabaya juu yako?
Are you led to speak good in a person that speak evil?
Uko tayari kunena mema popote waliposema wanene mema waliponena mabaya juu yako?
Are you led to speak good where they speak evil?
Sema madhabahu yoyote
Any altar
inayonitaja kwa mabaya
that is mentioning me for evil,
ninapeleka moto.
I send fire.
Sema kila madhabahu iliyopokea kafara za damu, iliyopokea sadaka za damu,
Any altar that received the sacrifice of blood, that received the sacrifice
Omba.
sema kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus, any entrance door that was closed your life,
kila lango lolote lilokuwa limefunga maisha yangu, achia, achia, achia.
release, release, release.
Mtu wa Mungu nabii, kuna tukio hapa la kumwaibisha shetani. Kama ambavyo namuona huyu dada anatokea Mikocheni na amekuwa na tatizo la kuzimia au kupandisha mapepo. Hilo tatizo limemtesa tangu mwaka juzi. Kwa hivyo
Bring here, bring here. Mlete hapa huyo.
wazazi wake wakamshauri waende kwa mganga. Na
Bring here quickly. Yes.
hapa alipo ana irinzi mbili, moja kwenye kiuno na ingine kwenye mkono wa kushoto.
You evil spirit, I command you right now. Out! Come out! Set you free in Jesus' name. Yes, continue.
Dada aliyepo mbele yetu amekuja kwa ajili ya kutafuta suluhisho. Dada huyu amekuwa na tatizo la kuanguka au kupandisha mapepo tangu mwaka juzi.
Ndio.
Na kila mara anapodondoka au kuzimia huwa anachukua kama nusu saa. Kwa hiyo wazazi wake wakamshauri wampeleke kwa mganga kwa ajili ya kusuluhisha hili tatizo. Na hapa alipo sasa hivi tunavyoongea ana irizi mbili, moja ipo kwenye kiuno na ingine ipo kwenye mkono wa kushoto. Hizi irizi amepewa na waganga tofauti kwa sababu wote, mganga wa kwanza alishindwa, wakaenda kwa wa pili. Lakini tatizo limekuwa pale pale. Amefika mahali hapa kwa ajili ya kutafuta suluhisho.
Hawezi kutembea. Avue hizo irizi atembee. Mvue hizo irizi, mfungue. Akivuliwa hizo irizi anatembea. Yaani ameganda hapo. Amekamatwa. Amegandishwa na sumaku, hawezi kutembea, hawezi kutoka hapo. Aende wapi? Amefikaje hapo ajui. Lakini kutoka hapo kwenda kwingine ajui. Mfungue hizo irizi, mvue. Fungua haraka. Sikiliza, hebu ngoja nimwambie ukweli. Hayo ananipotezea muda. Simama we mama. Simama. Simama. Unaitwa nani? Na maagano yote uliyowahi kufanya huko na kafara kuanzia leo hazitafanya kazi kwa jina la Yesu. Huyu na yeye tofautiani na huyo. Wote hawa chama chao kilikuwa kimoja. Haya, simama. Simama. Mvua hizo ilizi. Umeona ilizi kwenye mkono, ametia hapa ilizi, amevaa kitenge chake safi. Ndio unapita airport mashine wanafanya krrr, vua mkanda hana. Kumbe na libangili hapa limebana. Ka. Wewe unaenda tu unasema salimiane. Kumbe unasalimiana na mtu ana mkono una power. Ukitoka hapo uchumi umeenda. Ona hilo transformer hiyo. Anashangaa gati. Ndio teknolojia ya Omega hiyo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mvue na ya kiunoni. Tayari. Haya, tembea. Tembea tayari, hauwezi kuacha kutembea tena. Shika na ilizi zako. Hapa alikuwa amegandishwa, huwezi toka. Ukishakamatwa utoki. Haleluya. Mpe huyo baba, mpelekee huyo. Pale, peleka pale.
Sogea, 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 sogea. Hallelujah.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi.
Clap your hands for Jesus.
Msogeze hapa tumfanyie total deliverance.
Viewers, what is happening right now is the deliverance of a lady who came to this place after having gone to two different witch doctors looking for solution.
Atoke kwenye hiyo case. Leta ilizi zako hizi, ilizi uchwala hizi.
This is because she has been manifesting demons for a long time with no solution.
Kwa hizi ilizi walikwambia zitasaidia nini?
So she came to this place to receive deliverance and restoration of her soul.
Eti walikwambia hizi ilizi zitasaidia nini?
Hizo hapo waliniambia wakinifunga hii hali haitonirudia tena.
Eh?
Hizo hapo waliponifunga wakaniambia hii hali yangu ambayo ilikuwa inanikutaga kudondoka haitonirudia.
Kwa hiyo ya mkononi ilikuwa inasaidia nini ya mkononi?
Zote ni hivyo hivyo tu, japokuwa amenivesha waganga tofauti.
Kwa hiyo kwenye kiuno na mkono. Na wakakwambia itakuwa inasaidia nini?
Kwa hiyo hizo wakinifunga waliniambia hiyo hali haitonirudia tena.
Sasa imekuwaje ukadondoka ukajikuta hapa?
Na hata hivyo sijatumia kwa waganga wawili.
Eh?
Hata hivyo sijatumia kwa waganga wawili.
Ulitumia waganga wangapi?
Waganga watano tangia nikuta hali yangu.
Waganga wangapi?
Watano.
Watano. Eh. Okay. Kwa hiyo hilizi inakusaidia vitu vingi. Okay. Haya. Wale viewers walioko online, kama kuna mtu ana hirizi huko iungue moto.
All of you, Lord, who have the charms, as you can see in your screen,
Hizo hirizi zote ziungue moto kwa jina la Yesu.
are charms. The name of Jesus.
Amen. Pigie Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Father, thank you. I destroy this. Kuanzia leo mateso basi. The mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Amen. Kuanzia leo utaanguka. Uje Jumapili kwa ajili ya ushuhuda. Pigia Yesu makofi mengi.
Clap your hands for Jesus.
Pigia Yesu makofi.
In this work, anyone who hide the mystery that are torturing your life are going to be exposed in the name.
Yeyote aliyeficha vitu sirini vya kiganga vinavyotesa maisha yako vitafichuka kwa jina la Yesu.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
To read. There are people so bright as first class in the class, but never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani.